Yesu alimwambia Nikodemo, hakuna mtu aliyepaa mbinguni ila yeye aliyeshuka kutoka mbinguni, yaani Mwana wa Adamu. Na kama vile Musa alivyomwinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo Mwana wa Adamu.
Niliporudi likizo, nilikuta paroko wangu kipindi hicho, paroko msaidizi wa parokia moja huko Dar es Salaam, parokia ya Kawe, alikuwa anaitwa Baba Limo. Yeye amejaliwa, ana uwezo wa kutoa mapepo. Kwa hiyo mimi nilikuwa katika maisha yangu na uchanga wangu wa imani nilikuwa siamini kama kweli mapepo yapo. Lakini siku hiyo akaniita ofisini kwake. Akaniambia, unapokwenda pale ofisini utawakuta watu wamesimama, usiwasalimie kwa salamu ya tumsifu Yesu Kristo, kwa sababu ukifanya hivyo yule ambaye amepagawa na pepo atakimbia. Kwa hiyo wewe ukifika pale niandalie yafuatayo: maji ya baraka, kitambaa kile cheupe tunachokitumia kupangusia mikono hapa altare, tunaita purificator, ile nani finger towel. Lakini pia kuna mafuta sehemu akanielekeza mafuta yalipo ya Krisma ni yaweke mezani pamoja na Biblia takatifu. Akasema ukivifanya hivyo wewe baki huko huko ofisini mpaka nitakapoingia. Kweli nikafanya hayo, tukafika pale. Alipofika kulikuwa na dada pale chini, nani pale ofisini. Alipofika tu yule padri, yule dada akapandisha, yaani mapepo sasa akaanza kujidhihirisha, afu yanaongea lugha mbalimbali, sio Kiingereza, sio tu Kiswahili. Lakini mtu akiwa katika hali ya kawaida wanasema huko shuleni alikuwa haongei Kiingereza, lakini pale anapiga English tena imenyooka hivi. Sasa huyu padri akasema, wewe unafikiri mimi shuleni ningeenda kucheza? Akarudia huko naye akaanza kuongea Kiingereza. Akasema, sasa wewe naona unanitania. Sasa wale wamekunja mapepo, mtu akipagawa na pepo anakunja, anafanya ishara mikono hii anaikunja. Alafu yale mapepo yanapotoka anaanza kunjua kidole kimoja hadi kingine. Sasa tulipokuwa tunamshughulikia yule binti, kwanza anatembea chini mithili ya nyoka chini ya sakafu, anagongesha kichwa hapo chini na wala haumii. Akasema haya ndio ukisikia mtu amepagawa na mapepo ndio haya. Na wewe kwa sababu unautafuta upadri, haya baadaye yatakutokea. Kwa hiyo naanza kukufundisha sasa hivi ili kwa neema za Mungu ukipewa hiyo nguvu uweze kutoa huko unapoelekea, uweze kujua nini cha kufanya. Basi akaanza kumshughulikia yule dada, mapepo ndio yanaongea, wewe ni padri, umejificha sehemu ambayo wewe huwezi kugusa. Unajua sehemu gani? Hiyo ni siri yako. Hiyo ni siri yako. Sema tumejificha huko tuone kama wewe ni padri huko utagusa. Kwa hiyo anachokifanya yule padri, anachukua maji ya baraka. Ndugu zangu, haya maji ya baraka yanatoa mapepo. Akamwagia. Alipomwagia, tuache, tuache, wewe unatuchoma, wewe unatuunguza. Afu wewe mkatili sana, tuache. Akaanza kuwahoji, nikiwaacha mnaenda wapi? Tunaenda kwa aliyetutuma. Nani aliyowatuma? Akatajwa mama yake mkubwa huyo binti. Alipomtaja akamwambia, wakasema wa mapepo, tumetumwa huku miaka 3 iliyopita, na jana saa 6 usiku tulikuwa tumalize shughuli tuliyotumwa, yaani tumuue, tumuondoe maisha, tumtoe duniani. Sasa kilichotusababisha tushindwe kutoa hayo ni hiki alichokivaa shingoni. Hapo wanajaribu kuvuta ile kamba iliyobeba msalaba na wanashindwa kuikata. Sema hiki kitu kigumu sana. Basi baba akaendelea kukemea, kukemea, kukemea mpaka baadaye yule binti akazinduka, mapepo, mikono ikafunguka, macho yakafunguka, akarudi kwenye fahamu zake. Tukamwita jina la ubatizo, akaitikia. Tukasema kilichomsaidia huyu asipoteze maisha jana usiku saa 6 ni nguvu ya nini? Kwa hiyo kwa sababu ya msalaba alipona. Ninyi mnavaa rozari takatifu. Ndani ya hiyo rozari takatifu kuna msalaba, na ndio maana tunabariki hicho kinakuwa kinaitwa kisakramenti. Msalaba huo una nguvu yake wa kutulinda sisi katika imani yetu. Kwa hiyo tusione aibu kutumia hiyo misalaba.
Kumuomba, ili yote tunayoyaomba kwa imani tutayapata. Lakini pia tumesikia yeye akuja ulimwenguni kuhukumu ulimwengu. Kuna asiye na dhambi hapa? Kuna asiye na dhambi hapa? Nauliza, wote sisi ni kwa sababu walio watakatifu wako na nani? Wako na Mungu mbinguni. Sisi tunautafuta utakatifu. Kwa hiyo tunapoanguka dhambini, kama ingekuwa Kristo amekuja kuhukumu ulimwengu, nani angesimama hapa? Nani angekuwa hapa leo? Tusingekuwepo hapa. Kwa hiyo tunasamehewa dhambi kwa sababu yeye hakuja kuhukumu, bali amekuja kuwa kipatanisho chetu sisi na Baba kwa sababu ya dhambi tulizozitenda. Kwa hiyo tunapoendelea na hija hii ya msalaba, kwanza tutambue kwamba kumnung'unikia Mungu katika taabu zetu za kila siku, madhara yake ni kupigwa naye, na tunaweza kupigwa kwa namna mbalimbali. Waisraeli walipigwa na nyoka, sisi tutafanya nini? Tunaweza kulaaniwa. Lakini pia tuwe wanyenyekevu, kwa sababu Kristo ametufundisha sisi kuwa wanyenyekevu. Yeye amekuwa mnyenyekevu hata akatii mpaka kufa msalabani kwa ajili yangu mimi na wewe. Lakini pia tuamini kwamba upendo wa Mungu ndio uliosababisha kumtoa mwanaye huyu ili sisi tuweze kupata uzima wa milele. Kwa hiyo wewe kama sio mnyenyekevu, unyenyekevu utaonekana vipi katika maisha yako ya imani? Ni pamoja na katika kupenda maisha ya sala, kuacha kujikweza mbele ya watu, ujishushe, ili ukijishusha Mungu atakuinua. Hakuna ambaye amekwezwa akabaki huko, au amejikweza akabaki huko, bali huyo anashushwa. Lakini yule anayejishusha anafanya nini? Anakwezwa. Kwa hiyo tuwe wanyenyekevu, tusiwe watu wa viburi katika safari yetu ya imani, na hasa tunapokutana na adha mbalimbali za maisha. Kama Kristo alivyotufundisha kuwa wanyenyekevu, na sisi tuwe wanyenyekevu. Lakini tutambue pendo la Mungu lililofumbatwa kwenye msalaba mtakatifu. Msalaba mtakatifu tutie nguvu, tuendelee kuomba, hasa siku hii ya leo tunapoadhimisha misa hii na tunapoendelea na safari yetu ya hija, tuendelee kuomba ili tuonje matunda yanayotokana na mti wa msalaba. Msalaba wako ee Mwokozi wangu, ndiyo damu yako chemchem ya uhai, Tumaini na